Waziri Magoha ametoa onyo kali kwa wanafunzi wote na walimu ambao wanapanga kujihusisha na wizi wa mitihani, huku akikashifu tendo la mwalimu mmoja katika shule ya Eastleigh ambaye alinaswa akijaribu kupiga picha mtihani, na mwanafunzi mmoja wa shule ya upili ya Eastleigh ambaye alinaswa akiwa na simu wakati mtihani ulikuwa ukiendelea.
We have already taken down one of the platforms, not blocking it, but just scaring the hell out of the people who are there so that they are not posting anything now. We have arrested some of their chief administrators. I won't tell you which name. And as we talk now, there are quite a number of people. I cannot tell you. I'm waiting until they are safely in police custody to be dealt with. There is nobody who is going to go scot-free. And don't come back and start saying, oh, why are you looking at these people? It is a choice, an open choice. You choose to try to steal the exam, then you will get paid for it.
Akizungumza katika hafla ya kuzindua madarasa ya mtaala mpya wa CBC katika shule ya upili ya wasichana ya Precious Blood, Magoha ametupilia mbali uwezekano wa udanganyifu wa mtihani, akisema kuwa ameungana na wizara tatu ili kuhakikisha usalama wa mitihani hiyo.
There's absolutely no cause for alarm. Do not use the word leakage, because this exam will not leak unless you want to go and bomb one of the containers. Because each container is opened at the same time in your presence, isn't it?
Yes.
Everywhere. And we inspect, and this is why I insist that you inspect the integrity of the material that is coming from the containers. So don't come and tell us that, yes, we have found cell phones, but they have answers before the exam is done. That is for 7 years ago.
Akizungumzia masuala ya CBC, Waziri Magoha amesema kuwa mitihani ya wanafunzi wa gredi ya 6 unaotarajiwa kufanywa hapo Disemba uko tayari na itafadhiliwa na serikali. Pia amesema kuwa mipango ya kujenga madarasa ya wanafunzi wa sekondari changa chini ya mtaala wa CBC imebakia asilimia 17 tu ili ikamilike, na kuwahimiza washikadau wote wakamilishe maeneo yaliyobaki.
Our orders from the President, His Excellency the President, was to build 10,000 classrooms before he leaves. We shall do so. The first set is 6,470. We have already done close to 4,000 complete. Actually, we are only 17% off the target. And I think by the end of this month, that should have ended. The balance, by the grace of God, we shall do between April and July. By the way, the grade 6, which will start class in May and do their exam in December, will have already accessed 60% of their assessments in 3 different years.
Waziri Magoha amewahakikishia wazazi wote pamoja na walimu kuwa mitihani yote itasahihishwa kwa usawa bila mapendeleo yoyote.
If you are referring to our saying that some people are looking for data, sometimes when you scare people away, they pull back. So we haven't seen that formation coming forward again. Are we together here? So everybody, every child will get the mark that the child requires. And in terms of handling the data at KNEC, we secured the KNEC data, the KNEC servers completely out of access. There are 1 or 2 or 3 people who will have virgin access.
Hapo kesho, Waziri Magoha atakuwa akisimamia mitihani ya kitaifa shule ya upili ya Eastleigh baada ya taarifa za udanganyifu wa mitihani katika shule hiyo. Nicole Mwanza, Runinga ya Ebru.